Natumai uko salama, karibu sana to another Mziki ya Wiki 2.0 edition. Tuna grow slowly, tumefika Mziki ya Wiki 2.0 10. Asante sana for your consistent support. Kama ulianza hii safari na mimi 10 weeks ago, if you've watched any of those videos, if you've watched some of them, importantly, if you've watched all of them, here our love judges, here our love discriminates. Asante sana for that continued support. More discrimination, shukran kwa wale ama yule ambaye hucomment. Vin, tutaanza na comment yake kwa the previous video before to get into Mziki ya Wiki 2.0 10. Alisema, "I loved the harmonies and guitars in the songs that employed them. Inauma is my clear favor. I will not judge his ways of finding sleep." After much deliberation na scientific research, akasema clearly girls in the middle is not a fun position. Kazi safi as usual. Vin, asante sana kama kawa. If you're watching hizi videos, tafadhali, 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 tunakusihi, management inakusihi, angusha comment hapo chini tafadhali. Pia like hizi videos, tudanganye algorithms na tuendelee kugrow. As I'm speaking, tumefika 559 subscribers, so tufanye hiyo kazi vile inafaa to grow further and further. Siko sure kama tutafika tenga moja by the end of the year, but that is upon you to decide because you're part of our marketing machine. Mziki ya Wiki 2.0 10 does it in a major way for the first time ever. Tuko na 10 songs. Last week nilikudanganya, sikukuwa na 9, tulifanya 5, so tumedouble that number. For the strands and threads that is our recurring theme here and iko part of our DNA, you will notice them through a list for the artists ambao tumefeature. Let's get right into it. Our first song ni wimbo nilireactia a few days ago on August 9th, 2022, siku ya election, ngware at 2 something am, Upendo wa Kenya. Currently at 42 views, growth vibaya sana. Shukran specially to Vin na Dena Blaze for commenting on that video thus far. Enda wache comment bana. Tunadu Irauka's Voice. Iko na Sauti Sol, Wyre, Evelyn Wanjiru, Mercy Masika, Trio Mio, Size 8, Samidoh na Khaligraph Jones. Pia mle ndani kuna Bensoul na Nviiri the Storyteller. Produced by Cobhams Asquo. Ilikuwa ni confirm if this is the one and only Cobhams Asquo mwenye najua. I think ni kutoka Nigeria. It's been years since nimsikize. I first came across mziki yake in 2018, I believe. Assistant producer Rick Kilonzo, video director J Blessing, video concept Cobhams, Anyiko Owoko na J Blessing. Upendo wa Kenya ni zile obligatory commissioned piece songs ambazo hufanywa hizi times elections. Aspects worth kutaja ni the guitar lines na some of the harmonies. It's a poorly shot and edited video. Ona my reaction for in-depth views. For the past 3 weeks, Sauti Sol wamedominate Mziki ya Wiki 2.0. Week 8 ilikuwa na the first two songs of their Tujiangalie project, In My Head featuring Khaligraph Jones, Girls on Top featuring Brandy Maina na Mandi. Last week, week 9, ilikuwa Tano Tena featuring Nviiri na Bensoul. This week ni Tujiangalie Remix featuring Wakadinali na Buruklyn Boyz, their project's closer. Produced by Hendrix, ameshughulikia the entire Tujiangalie project, whose trap flip inaipeleka to another space na naispice up na some strings. Visually, which also enhances it emotionally, hii ni the most dense. Wanamalizana the same lyric focus walianza nayo kwa In My Head, all the videos maintaining your direction na drawing, as I stated, from Tujiangalie featuring Nyash na Changes ya Savara. Once again, visually ime involve the citizens more. Tuna feel our plight via the videos na photos ambazo zinaidepict. Different circumstances, same pain, same outcome, courtesy of our government, sana sana involving the police na ile violence huwa wana inflict. Using that footage reminds me of Fena Gitu's Rise Up featuring Dufla Diligon iliyo open our week 8 list. Lyrically sina sifa the same, my highlight ni Scar. Tumalize our review ya the Tujiangalie project vile tulianza na In My Head, kuangazia maudhui kwa kina kupitia vipengele kadhaa. 1. Timing ya the message. 2. Validity ya the lyrics. Hatutambui hizo chama, youths watokee, tutoe hawa malayas based on the voting patterns. How valid are those lyrics? 3. Believability na honesty of the message, tukisenta lyrical content ya Wakadinali na Buruklyn Boyz. Swali, on August 9th, ulijiangalia?
Nililiuliza hiyo Jumanne at around 30 something am nilipokuwa nafanya hiyo reaction video yenye unafaa kucheki for more views. Hilo swali ina make sense kama ulipiga kura. Speaking of, our next song ni Form Ni Gani, 34A 34B. Form Ni Gani ni ya King Kerby and Mr. Lu featuring Mars Maasai. But before niendelee, I have to celebrate the fact that hiyo reaction video ya Tujiangalie Remix iko currently at 157 views with 11 likes. Makofi, makofi. Acha ni follow instructions za Vin Karume. Makofi, makofi, makofi. Alisema factorial claps zitakuja at some point, na hizo zimekuja. Outside of that, ifo mingine ni off King Kerby and Mr. Lu's EP, their latest release inayoitwa Kazi kwa Vijana. Video iko directed by Ties Visuals, aliyedirect Mau from Noya's Fireflies niliyofeature week 6. Form Ni Gani is a straightforward song kuhusu wapenda nao kupeana form. Mixing isn't the best. Aspect notable ni the piano refrain, sana sana vile ina work around the predominant drums. Apart from Kerby's verse, kuanza lip sync ikiwa off, video iko disconnected from idea ya form ni gani niko na love mtaani, especially hizo shots wako pamoja. JW's Jolly Good Fella is our next song. Aliappear week 5 with Let Go featuring Terian Iraki. A captivating opening bassline na luring keys zina build up the moment before the drums na vocals, kisha percussion na trumpets. Apart from this short reel capturing JW's process where unaona vile amejenga skill set yake ikija kwa instruments ambazo anacheza, mziki unaambatana completely na mada. Easily a replayable track. Only slight gripe of which include kidogo ni the few vocal runs in relation to the execution. Nu Fvnk maintains his 2022 consistency with the new release featuring Nala Ayieta, Talk to Me. Nilimfeature week 5 with Curtains. Fifth song of the week, this act nilimfeature week 5. Hapa kuna relationship drama. Everyone says you must know that I'm a crazy bitch, I'm sure, but I'm not even sure they're sure. But how can you truly find out if you don't ask me out the show? Overall, minimalist, impactful writing. Ni a concise, exciting listen where Nu Fvnk ana live up to jina lake, especially for his basslines, something that I noted kwa our review of his latest EP, Funk to Black. Ana mix vocals za Nala kumatch production yake, tukihighlight the exciting drums, percussion na keys. H_art the Band's Lala Toto is our next song, produced by KG Sounds in the original soundtrack for the film Click Click Bang. If niko accurate, in the song that plays when the movie ends as no spoilers. Enda uone movie. Kama umeiona, ruka kwa comment section very fast tafadhali, nasaka watu wanaiona for evil reasons. Sababu ya kuambia mtoto alale ni asiyaone mabaya ya dunia, which logically kama atakuwa atayaona, either time hajalala anaweza yaona. Kando na hayo, ignore my usual logical tangents. He H_art the Band, sijui ilikuwa wapi time walikuwa wanaunda Party Time, their fourth album yenye tulireview. A colorful na intentional track defined by group vocals, percussion na acoustic guitar. Na wish tone ya percussion ingekuwa slightly deeper ama wa incorporate some deep beats. Ni kama on that one H_art the Band walirudi nyumbani, which takes us to our next song by Solare Stare, Romi Swahili, Kama K-Shaka na SoLodified, Narudi Nyumbani. Produced by Ed the Beatsmith, sampling Remmy Ongala's Narudi Nyumbani. Nilificha Romi week 3 with Jitambulishe, week 4 yeye na Kama K-Shaka Second Hand Nation. Hii ni the second official release iko na this acts kwa ngoma pamoja, na refer to Solar, Romi na SoLodified. Ya kwanza ilitoka in Feb na Feel Poa. Nilikuwa interested kuna the approach ya these MCs, the rest wana go literal as expected. Romi ni figurative. Observe a number of his collabos, yuji separate na perspective. Solar ana fly in the air like a ndege, Ukisikia utaget the reference. Romi anazungumzia msanii na sanaa yake, kama ana focus on Voyage, SoLodified ana represent mtaa yake. As a whole package, the recent Echo Chamber releases zimekuwa zikimiss for me. Bwana Bazenga, Breeder LW na Doja Freestyle ndio wimbo unaofuata. The original song is Doja by Central Cee. Hii iko mixed and mastered by Clue ashaivisha track, video directed by Video Guru. Whereas Breeder shared this akisema, "Back to my favorite spot, rhyming, hakuna kitu special about this freestyle." Kuna instances flow yake ni very generic. Kitu nilinote, sijui kama address elsewhere, ana throw shots at Octopizzo. Sahi Big Baba na Father many mpaka ule rapper alikam na Mavedi. I've always reiterated, a rapper's first words zita give away their capability. 99.9% of the time na kuanga accurate. This is what I do. For a verse that starts, "Leo si chase na ichapa dry, hii ni heni mzee," nilijua hakutakuwa na anything remarkable. Also, nilijua something was coming at 0.47 ili happen. Nilisimamisha ngoma after aseme kwa mdomo sina vagina but na deliver ka Jumia. If you're as ignorant as I am na huijui, kwa the original song, Central Cee says such a profound, eye-opening na thought-provoking lyric. How can I be homophobic? My bitch is gay. Once again, nimezen. Our next song ni by Wangechi and Scar Mkadinali, Nairobi Pengz. Produced, mixed and mastered by RS Big Beats, I believe, mwenye amehandle most of the production for their project, directed by Speed Films, chopped by Omoke, mwenye pia alifanya Romantic Rivals niliyofeature week 2, yenye pia nilifanya a reaction video 2. Hii rhyming ni inadvertent. Nairobi Pengz ni the latest video of their latest collaborative album, Chonjo. Ina a laid back beat that matches the song. Kawe ni Pengo Nairobi, sijui kama kurepresent kwa the lyrics. If they have or haven't, kwa comments niambie, as I asked you to ile time nilifeature Nile Daughters Black Woman. Scar's energy is lethargic, nikaa kwa under duress. Ilinikumbusha appearance yake kwa levels ya Vioxy. Lazy video direction. Even with that studio space, wange create a spectacle. The other obvious aspect is what they introduce, but hawaendi all the way. Idea ya Nairobi Pengz. As many as they rap about, as multifaceted as they are, wako wapi? Two critical mistakes finally. Moja, mbona mbuild character ya Scar nyuma ya kamera na hakuna kitu anafanya? Which ties to this, mbona mweke Wangechi na Pengs wenzake mbele ya kamera, then mtuoneshe zile shots zile obviously hakuna kitu kamera imecapture? Mbili, sijui mbona wasanii hufanya hizi blatant errors. Ngoma inaitwa Nairobi Pengz, video imeandikwa Peng. Tunadu Irauka's voice. Song number 10, tumefika the end. Hii rhyming ni inadvertent. Lie to Me, Tell Me a Fairy Tale by Karun and Blocka Beats. As Nala earlier sings Talk to Me, Karun yake ni Lie to Me, produced by Blocker, mixed by Hook. Week 4 nilifeature Karun na Jinku for Passenger 555, the title track of their collaborative album. Week 5 nikafeature Karun with Pen and Paper together with Hook. Niliwaambia kwa wa top 5 albums of 2022 video sitashtuka na ningependa Karun akitupatia a project kabla mwaka uishe. Pen and Paper ina the idea ya hoping things could last forever, wish that I could feel this forever, Karun sings. Lie to Me ina that same strand, lie to me, tell me you will never leave me. Sijasikia Karun before over amapiano, which reminds me of my comment kuhusu ya kuimba na swa mwisho wa Pen and Paper. Na hapa pia those popular drums come mwisho wa track, but she's a skilled singer, anaweza imba over diversified production. Sauti yake hu stand out na she constantly delivers great vocal performances. Tatizo ni the typical amapiano drums za Blocker removed from the song because of how typical they are. Considering the great lead guitar, rhythmic shakers na spacey keys, direction ya house ingework fiti. Kama umesikiza any of these songs, niambie kwa comment section what you think about them, ama cheza ka wewe, cheza ka Vin Karume.
Hii rhyming ni inadvertent, uzisikize uniambie maoni yako kuzihusu kwa comment section. Asante sana for being with me katika hii safari, kunishikilia, kucomment, kuona hii video silently na kuona na kujua, and for subscribing to the channel. If you are new, do the necessary, tudanganye the algorithm. Asante sana for your time.